Kawaida, watachapana kweli kweli. Lakini huwa namwambia Bwana, we wacha hawa wezi waibe mpaka siku utakapo wakamata mwenyewe. Lakini nikisema tu Mungu wacha wachapane, watachapana kweli kweli, maana wanajua mwizi ni nani. Polisi hao wewe unawafahamu, unawaita wewe polisi, unawafahamu, unawaita wewe polisi, hawataweza kuzuia lolote. Polisi wenyewe na yeye atakuwa anachapana mwenzake na kueleza mimi naelewa. Mwaka jana nikamwambia Mungu, tafadhali, najua hawawezi, wanakwenda kuiba, lakini nakuomba mkono wako ulio juu yangu usiruhusu damu imwagike, maana niliona watakwenda kuchapana. Polisi wenyewe waligawanyika makundi mawili, jeshi makundi mawili, yaani wangechapana vizuri. Nikasema, Mungu uliyenipa kibali ya kwamba taifa hili litakuwa chini ya miliki yangu, nazuia hii isitokee. Ndio maana unaona nchi hii ina vituko kweli kweli. Kila mradi alioanzisha rais aliyepita, anayekuja hauendelezi, anauacha, anaanza wa kwake, na huyu naye akipita anakuja mwingine naye anauacha wa mwenzake, anaanza wa kwake. Yaani kila anayekuja lazima auwe cha mwenzake, aanze cha kwake. Unajua ni shetani mzima mzima yuko Ikulu, lakini hayupo juu ya nchi ya Tanzania. Ikulu yupo kwa sababu wanamtaka, lakini kwenye taifa hayupo, yuko Yesu. Ndio maana mwaka jana nikasema huwezi kumuua mshindi, wakanikasirikia. Wewe kwa nini unasema hivi? Nasema hivi, huwezi kumuua mshindi. Mshindi siku zote anabaki kuwa mshindi, kwa sababu mshindi ni Mungu, sio mtu. Ndio nawaambia, mnawezaje kupiga mtu risasi zote zile halafu yuko bado anatembea? Hamuoni kwamba ni mshindi? Maana yake hamuoni kwamba Mungu yupo ndani yake? Yaani hata kwa hizi akili za kawaida, wewe umelenga risasi zote hizo, halafu jamaa anachomoka anatembea. Sasa nauliza, kati ya wale waliokuwa wanagombana, nani yupo na nani hayupo? Mungu ndo anayeamua nani awepo, hata kama atatumia watu wa kuondoe. Utatumia watu kumwondoa, lakini kama Mungu hajasema uondoke, huondoki. Nawaambia Watanzania mnielewe, Mungu anaacha serikali hii ifanye ujinga wake, lakini siku sio nyingi anaenda kujitokeza mwenyewe ya kwamba serikali fanyeni upuuzi wenu, Mungu amewaruhusu. Lakini muda sio mrefu, ni kitambo kidogo tu, atakuja na kumalizana na upumbavu wenu. Iandike hiyo tarehe. Mimi sio mwanasiasa wala sio mtu wa serikali na sina chama. Chama changu ni cha wokovu. Mnakumbuka kipindi kile niliwaambia huyu anayetawala atatawala kwa muda ili wanaokuja waweze kuja. Hawajaja bado, wako njiani. Maana Mungu anasubiri waovu wajaze kikombe chao cha uovu ili ashughulike nao. Na kama juzi juzi tumefanya kura, wakaiba, wakasema tumeshinda asilimia 80 na ngapi sijui. Yaani hata aibu hawana. Shetani anaiba halafu anatangaza ya kwake. Haoni haya, maana hamna kweli ndani yake. Mwisho wa kunukuu. Kanuni zilizokiukwa. Kwa kitendo cha kutangazia umma maudhui yenye taarifa za kupotosha umma zisizokuwa na uthibitisho wowote, zinazoweza kujenga chuki na kuleta taharuki miongoni mwa Watanzania, Star Television Inatuhumiwa kukiuka kifungu cha 11 (1) J (2) D, E na G na kanuni za mawasiliano ya elektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na television ya 2018 ambayo yanasomeka kama ifuatavyo. 11 (1) A licensee shall ensure that the program and its presentation J does not incite or perpetuate hatred against or vilify any group of persons on the basis of ethnicity, race, religion, origin, gender, disease, or disability. Namba 2, A licensee shall not broadcast any matter which D incites or perpetuates hatred or vilify any person or section of the community on account of race, ethnicity, nationality, gender, sexual preference, age, disability, religion, or culture of that person or a section of the community. E. Is indecent, obscene, false, menacing, or otherwise offensive in character. G. Communicate a message to viewers or listeners which is likely to influence their minds without their being aware of what has occurred. Wito wa kutoa maelezo ya utetezi. Tarehe 13 Januari 2022, kamati ya maudhui iliandikia kituo cha Star Television wito wa kuwasilisha utetezi wa maandishi na kufika mbele ya kamati ya maudhui tarehe 18 Januari saa 4 asubuhi kutoa utetezi wa mdomo dhidi ya tuhuma zinazowakabili. Tarehe 18 kweli walikuja Star Television ikiwasilisha utetezi wake wa maandishi uliosainiwa na Steve Diallo, mkurugenzi. Pia Star Television ilifika mbele ya kamati kutoa utetezi wao wa mdomo ukiwakilishwa na Michael Noel, mhariri, Joan John ambaye ni afisa tawala, Neria Martin ambaye ni mwanasheria na Emmanuel James, mshauri wa maudhui ya kidini. Kusomea mashtaka, kusikiliza na kuangalia maudhui ya Star Television wanayotuhumiwa. Kamati ya maudhui iliusomea uongozi wa Star Television mashtaka yake. Pia kamati ya maudhui na uongozi wa Star Television kwa pamoja walisikiliza na kuangalia maudhui yaliyotangazwa na kituo hicho katika tarehe na kipindi tajwa hapo juu na kisha kuwaalika kujitetea ili kujiridhisha iwapo maudhui hayo yalikiuka kanuni. Utetezi wa Star Television. Katika utetezi wao wa maandishi, Star Television walianza kwa kukiri kuwa ni kweli maudhui yanayotuhumiwa yalirushwa kupitia chaneli yao, ikiwa ni moja ya matangazo ya moja kwa moja kutoka kwa washirika wao. Walieleza kuwa Efatha Ministries ni shirika la dini ambalo wamefanya nalo kazi kwa kipindi kirefu, ambapo maudhui yanayotolewa ni mafundisho ya kiimani kwa jamii, kwamba wamekuwa wakirusha vipindi vyao kila Jumapili kwa zaidi ya miezi 6 mfululizo. Waliendelea kueleza kuwa tarehe 26 Disemba 2021 walirusha matangazo ya moja kwa moja ya ibada kutoka washirika wao Efatha Ministries, na matangazo hayo yamekuwa ni chanzo cha wito wa madai ya kukiuka kanuni za 11 (1) J 2 D E na G za kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa radio na television ya 2018. Walidai kuwa hii ni mara ya kwanza kwa shirika lao kurusha maudhui yaliyoleta hisia tofauti na hivyo kusababisha chaneli yao kupokea wito wa mashtaka kutoka kwa kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Walimaliza kwa kusema kuwa wanatangulia kuomba radhi kwa sababu ya maudhui yao yaliyoleta usumbufu, kwamba walishawasiliana na uongozi wa Efatha Ministries na kupata maelezo yao kuhusu maudhui yanayotuhumiwa na wameambatanisha maelezo hayo. Na kweli maelezo yao tuliyasoma ya kutoka Efatha Ministries. Pia uongozi wa Star Television ulitoa utetezi wake wa mdomo kama ifuatavyo. Michael Noel alianza kwa kusoma maelezo yao ya maandishi na kusema kuwa mara baada ya kipindi kinachotuhumiwa kuruka hewani, waliwasiliana na Efatha Ministries ambao waliwapa ufafanuzi kuwa mahubiri yao yalihusu mafundisho ya Biblia. Alieleza kuwa siku ya kipindi walichukua uamuzi wa kukatisha matangazo ya moja kwa moja ya kipindi hicho kama hatua mojawapo baada ya kuona mahubiri yale yanaelekea kwenye mtazamo hasi. Aliendelea kueleza kuwa kituo chao kina mkataba na Efatha Ministries ambao una miezi 6 kwa sasa, kwamba katika mkataba huo wao wana wajibu wa kudhibiti maudhui kwa sababu ndiyo wana wajibu kwa TCRA. Alidai kuwa wametangaza maudhui ya Efatha Ministries kwa muda mrefu sasa na kosa hilo halikuwahi kutokea huko nyuma, kwamba wamegundua kuwa kulitokea uzembe wa kudhibiti maudhui ya kipindi hicho katika control room ya kituo chao na ndiyo maana wameshachukua hatua. Alimalizia kwa kukiri kuwa kipindi chao kimeleta usumbufu kwa watu wasio wa imani ya kanisa la Efatha Ministries na kuomba radhi. Joan John alianza kwa kuomba radhi na kusema kuwa mfanyakazi wao aliyekuwa control room alifanya uzembe wa kurusha maudhui yenye ukakasi kwenda hewani, lakini baadaye walikatisha kipindi hicho. Alieleza kuwa wamechukua hatua za kumpa onyo mfanyakazi huyo na pia kumuondoa katika kitengo cha control room. Alidai kuwa walipowasiliana na Efatha Ministries walipata ufafanuzi kidogo na hawakuweza kuendelea kutafuta ufafanuzi zaidi kwa sababu swala hili pia lilishaanza kushughulikiwa na mamlaka nyingine za ulinzi na usalama. Emmanuel James alidai kuwa katika kipindi hicho Nabii Mwingira aliongelea mambo aliyoonyeshwa na Mungu ambayo hawezi kwenda kumuuliza ushahidi wake, kwamba alikuwa akitolea ufafanuzi mistari ya Biblia. Wakati akijibu maswali aliyoulizwa na kamati ya maudhui, alisema kuwa anafahamu kwamba nabii hana uhuru wa kusema chochote, bali ni lazima azingatie sheria za nchi, kwamba Nabii Mwingira alikuwa anakemea shetani aliyeiharibu serikali na ndio maana hakutaja jina la mtu. Alidai kuwa Mtume Mwingira amekuwa na mahusiano mazuri na serikali zote tangu awamu ya tatu. Tathmini ya kamati. Kamati ya maudhui imezingatia maelezo yote ya Star Television na kubaini kuwa kituo kimetenda kosa kwa uzembe kwa kutangaza maudhui yenye taarifa za kupotosha umma zisizokuwa na uthibitisho wowote, zinazoweza kujenga chuki na kuleta taharuki miongoni mwa Watanzania kama ambavyo wamekiri wenyewe, kinyume na kanuni za utangazaji wa maudhui ya radio na television zinazotajwa katika aya ya pili ya uamuzi huu. Star Television walipaswa kuhakikisha kuwa kipindi cha maudhui ya kidini au kiimani kilichorushwa kupitia chombo cha utangazaji kinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Kamati ya maudhui pia imebaini kuwa Star Television kwa kuruhusu maudhui yasemayo na nukuu, Ya Mwingira ya kwamba serikali fanyeni upuuzi wenu, Mungu amewaruhusu, lakini muda sio mrefu, ni kitambo kidogo tu, atakuja na kumalizana na upumbavu wenu. Shetani mzima mzima yuko Ikulu. Imekiuka kanuni za utangazaji. Maneno haya yanafedhehesha kutokana na matumizi ya lugha isiyo na staha, ya matusi na dharau kwa mamlaka ya juu ya nchi. Haikuwa sahihi kabisa na ni kinyume na kanuni za maadili ya utangazaji. Kamati ya maudhui imebaini kuwa Star Television kwa kuruhusu maudhui yasemayo mwaka jana nikamwambia Mungu, tafadhali, najua hawa wezi wanaenda kuiba, lakini nakuomba mkono wako ulio juu yangu usiruhusu damu imwagike, maana niliona wataenda kuchapana. Polisi wenyewe waligawanyika makundi mawili, jeshi makundi mawili, yaani wangechapana vizuri. Hii imekiuka kanuni za utangazaji kwa sababu maneno haya yanaweza kuleta chuki, uchochezi na taharuki miongoni mwa jamii. Kamati ya maudhui imebaini pia kuwa kipindi cha Efatha Ministries kilichorushwa na Star Television tarehe 26 Disemba 2021 kilitoa kwa umma taarifa za upotoshaji na zisizo na uthibitisho wowote kuhusu uchaguzi na utendaji wa viongozi wa serikali. Taarifa zilizorushwa zinajenga chuki baina ya Watanzania kwa viongozi wao wa serikali na pia kuleta taharuki miongoni mwa Watanzania. Star Television walipaswa kuhakikisha usimamizi makini wa kipindi chao au kuwatafuta wahusika kutolea ufafanuzi au uthibitisho wa taarifa hizo. Kamati pia imebaini kuwa Star Television imeonyesha uzembe na udhaifu katika kusimamia kipindi chao cha Efatha Ministries kinachorushwa kwa matangazo ya moja kwa moja, yani live program, na hivyo kuruhusu maudhui yenye ukakasi kama ambavyo wamekiri wenyewe, na ni kinyume na kanuni ya 37 mabano 1 A ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa radio na television ya 2018 kama kilivyofanyiwa marekebisho na kanuni namba 4 B ya marekebisho ya kanuni za utangazaji wa radio na television 2020. Kanuni tajwa inasomeka kama ifuatavyo. 37. A content service licensee, when providing live free to air program, shall A. Be technically equipped in handling live programs so as to avoid broadcasting obscene and undesirable comments from participants, callers and audiences. Ushauri wa kamati kwa Star Television. Kutokana na kosa lililobainika, kamati inaelekeza Star Television kufanya yafuatayo. La kwanza, kuhakikisha inakuwa na usimamizi makini wa vipindi vyake vinavyorushwa kwa matangazo ya moja kwa moja, yani live programs. Namba mbili, kuhakikisha inazingatia misingi, sheria, kanuni, maadili na weledi katika kusimamia, kuhariri na kutoa maudhui katika kituo chao cha utangazaji ili kuepuka kutangaza maudhui yasiyofaa. Namba tatu, vile vile kamati ya maudhui inapenda kutumia fursa hii kuvikumbusha vyombo vyote vya utangazaji nchini kuzingatia usimamizi makini wa matangazo yao ya moja kwa moja, yani live programs, kwa mujibu wa kanuni ya 37 mabano 1 A ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa radio na television ya 2018 kama ilivyofanyiwa marekebisho na kanuni namba 4B ya marekebisho ya kanuni za utangazaji wa radio na television 2020 ili kuepuka kutangaza maudhui yasiyofaa. Uamuzi wa kamati. Baada ya kutafakari kwa kina maelezo yaliyowasilishwa na Star Television, kamati ya maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Star Television imekiuka Kanuni za utangazaji wa maudhui ya radio na television ya 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho na kanuni za marekebisho ya kanuni za utangazaji wa radio na television 2020 na kama ilivyoainishwa katika tathmini ya kamati hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 44 mabano 2 B, C na D cha sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania sura ya 172 marejeo ya mwaka 2017 pamoja na kanuni ya 45 mabano 3 A na B ya kanuni tajwa hapo juu na kama zilivyofanyiwa marekebisho na marekebisho ya kanuni ya mwaka 2020, kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Star Television. Adhabu ya kwanza, kamati ya maudhui inatoa onyo kali. Adhabu ya pili, kamati ya maudhui inawaamuru Star Television kuomba radhi watazamaji wake na umma kwa ujumla kupitia kituo chake kilichotumika kurusha maudhui hayo kwa siku 3 mfululizo kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza 2022 hadi tarehe 27 mwezi wa kwanza tarehe 20 mwaka 2022. Adhabu ya tatu, kipindi cha Efatha Ministries kinachorushwa na Star Television kinasimamishwa kwa muda wa miezi 3 kuanzia tarehe ya kusomwa uamuzi huu. Katika kipindi hicho cha miezi 3, Star Television wanaelekezwa kufanya maboresho ya usimamizi wa vipindi vinavyotangazwa moja kwa moja, yaani live programs. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam tarehe 24 Januari 2022. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki za Kibiashara, Fair Competition Tribunal, iko wazi ndani ya siku 21 kuanzia siku ya kutolewa uamuzi huu. Uamuzi huu umesainiwa leo na mimi mwenyekiti Abby Gunze na wajumbe wenzangu Derrick Murusuri na Jacobo Tesha. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Mtazamaji wa TBC Online, mpaka hapo tunafikia tamati ya matangazo moja kwa moja kutoka makao makuu ya mawasiliano ya hapa Tanzania TCRA, ambapo kamati ya maudhui hii leo imeweza kutoa adhabu kwa televisheni ya Star TV kwa kurusha maudhui ambayo yameonyesha kuleta ukakasi kwenye jamii. Hivyo basi nakusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online kwa habari mbalimbali za kijamii. Mimi ni Emmanuel Samuel, nikiwa hapa makao makuu ya mawasiliano Tanzania TCRA. Nyuma ya kamera yupo George Kasembe. Mpaka wakati mwingine, na urudishe studio.
Star TV.